Baada ya kumaliza chuo, mimi niliwahi kujaribu kufanya biashara ndogo sana ambayo ilinifundisha kitu kikubwa sana. In whatever means, natakiwa kuiombea biashara yangu asubuhi, mchana na jioni kama dozi. Kama unaamini, amini kwenye kusali, kwenye dini yako, kwenye kitu chochote. Kama unaamini ushirikina, sijui ni uganga, kuloga, sijui nini, fanya unachoweza wewe, lakini hakikisha unafanya ulinzi kwenye biashara yako, kwa sababu katika hiyo biashara ndogo ambayo niliifanya, biashara ya kupika tu maandazi, yani kupika vitafuno nyumbani, nikawa naeka getini. Hapo hapo jirani kuna dada naye alikuwa anapika maandazi, naye anaweka eneo lake la nyumbani. Sasa kuna siku amepika maandazi, ameweka mlangoni, nimepika na mimi maandazi yangu nimeweka mlangoni, naendelea kufanya usafi. By that time nilikuwa naishi kwa wazazi wangu nyumbani kwetu, kwamba kipindi hiki ninaposubiri subiri kupata shughuli ya kufanya, naweza nikafanya hiki kitu, niwe napata 200 300, nisiwe naomba vocha. Yule dada anayepika yale maandazi alikuja kununua maandazi kwangu. Yaani naona kabisa beli lake la maandazi lile, lakini anakuja kununua maandazi kwangu. Sikusita kumhudumia, ila nilijiuliza. Yaani wakati namhudumia nilikuwa najiuliza sana kwa nini anafanya hicho kitu. Baada ya pale, baada ya yule dada kununua maandazi, nilipika maandazi, yalikaa karibia siku 3 hayakununuliwa. Ikabidi niyatupe.